Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma na amani kipenzi wetu, kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, napenda kuihusia nafsi yangu na pia kuwahusia wenzangu kuyafanyia kazi yale yote ambayo ametuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, ama hutuba yetu ya leo tutazungumzia kwa mukhtasar maisha ya mtume alayhi salatu wassalam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hayatuhu alayhi salatu wassalamu fi Ramadhan, namna gani alivyokuwa akiishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam unapoingia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu, hatuna shaka wala wasiwasi ya aina yoyote kuhusu uzuri wa maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam kabla Ramadhan, hata kabla ya kufika Ramadhani, Mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam ana maisha bora. Lakini pia kila mmoja wetu anafahamu na anajua unapoingia mwezi huu kila mtu anatakiwa aongeze juhudi kwenye kile ambacho alichokuwa akikifanya kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na imani kila mmoja wetu atakuwa anayafanyia kazi haya. Kama ulikuwa ni mvivu kufanya ibada za swala, mwezi huu unatakiwa uchangamke katika kila jambo. Lakini leo nimeteua jambo moja tu, tuangalie katika maisha yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nimeteua hili kwa sababu ya umuhimu wa mazingira tunayoishi nayo, hasa katika zama zetu za leo. Umma tuna mapungufu makubwa sana katika hili nitakalolisema, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa ndiye kigezo pekee kabisa. Sisi sote tunatakiwa tufuate huko. Katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, hadithi hii inatuelezea maisha ya Mtume katika masala ya ukarimu, katika masala ya kujitolea, katika masala ya kusaidia wengine. Tunafahamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa si mfanya biashara, alikuwa si mfanya biashara, lakini alikuwa yuko kipaumbele katika kujitolea kwenye alichonacho. Hadithi hii Abdullah ibn Abbas anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas bil khair. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkarimu wa watu wote katika mambo ya kheri. Alikuwa ni mwenye kutoa, alikuwa mwenye kusaidia jamii kuliko mtu yoyote duniani unayemfahamu. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yeye ndo alikuwa namba moja. Lakini akasema wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan, na mtume anakuwa mkarimu mno ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uko nyuma ni mkarimu, lakini ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashallah, mtume anakuwa ni mkarimu kupita kiasi. Ndugu zangu, aljudu kwa lugha ya Kiarabu ni ukarimu, lakini inatofautiana na alkaramu iliyo katika lugha ya Kiarabu. Aljudu ni karimu mwenye kusaidia jamii ambaye hasubiri mpaka aombwe, asubiri mpaka mtu anakuja ana matatizo yake, sasa ndipo bwana aanze kutoa alichonacho. Huyo sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu, mwezi huu, mwezi mtukufu, mwezi wa kheri nyingi, mwezi ambao kila unalolifanya linakuwa zaidi ya miezi mingine, tunatakiwa tumuige Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hasa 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 katika swala hili la ukarimu, kwa sababu swala la ukarimu lina faida kubwa sana. Kwanza, wewe na jamii inayokuzunguka, lakini pia unajenga uhusiano mzuri wako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi huu usikae unasubiri na unafahamu kwamba jirani yako ana shida ya daku, ana shida ya futari, na hali yake unaijua, kwa sababu sisi tunafahamiana katika maisha yetu, maeneo tunayoishi tunajuana, fulani kidogo alhamdulillah, na fulani hali yake inajulikana. Sasa wewe ndugu yangu, usikae ukasubiri mpaka mzee fulani aje akupigie hodi, bwana leo sina futari. Sio mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wewe mwenyewe unatakiwa ujiongeze, mchukulie futari, mchukulie daku, mpelekee Muislamu mwenzako, naye ajihisi kwamba anafunga akiwa katika amani na usalama. Ndiyo maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu mno ndani ya mwezi huu, kwa sababu Kila Muislamu anatakiwa afunge. Ikifika jioni sio tena anaanza kukaa kujitafakari namna gani atakula daku, atakula futari. Nakumbuka kuna hadithi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma amana bi, hatoniamini mimi, man bata shab'ana, yule aliyelala usiku akiwa ameshiba, wajaruhu, na jirani yake, jai'un, ana njaa. Umelala usiku umeshiba, huna wasiwasi, lakini kumbe jirani yako maskini usingizi hapati, anahangaika huku na kule, wewe umelala huna habari. Lakini akasema wa huwa ya'lamu bihi, na unajua kabisa hali ya mzee huyu, hali yake si nzuri, kwa maisha anayoishi ni magumu, anahitaji apewe msaada wa mara kwa mara, na uwezo unao, lakini unathubutu kulala umeshiba, jirani yako anahangaika na njaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa kweli ni msiba mkubwa sana, lakini mu'min kipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lazima atafanya mambo ambayo yatakayokuwa mazuri katika maisha yake yeye na wenzie. Ndugu zangu, maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi wa Ramadhani yalikuwa ni maisha tofauti kabisa na maisha mengine ndani ya nje ya mwezi wa Ramadhani. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alladhi balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawm ad-din, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, napenda kuihusia nafsi yangu na kuwahusia wenzangu kuyatekeleza yale yote ambayo tumeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tumeangalia maisha ya kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kipande ambacho tulichoshughulisha nacho leo ni kuangalia katika masala ya ukarimu, masala ya utoaji, masala ya kuwasaidia wengine, kwa sababu eneo hili ni eneo muhimu sana katika maisha ya wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja amempa katika dunia kwa nafasi yake, na kila mmoja alichomjaalia basi anatakiwa na yeye amsaidie mwenzie. Huu ndio Uislamu na haya ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile tabia ya kuona kwamba ulichonacho ni chako wewe, Sio tabia ya Uislamu. Muislamu anatakiwa aone kwamba alicho nacho ni amana, amepewa akishike tu kwa muda, lakini wapo wenye haki zao wanatakiwa wapewe, na hakuna hao isipokuwa maskini, watu ambao hawana uwezo. Hao ndio wanatakiwa wapewe vile ambavyo mlivyo navyo nyie. Ndugu zangu, mwanadamu ana maisha mengi katika hii dunia, lakini kumbuka, katika mambo ya kheri kila unapoyaendea, shaitani yuko mbele yako, atakushawishi, atakuambia na atakulaghai uone kwamba unachokifanya hakina faida. Atakuahidi umaskini unapotaka kutoa, atakuahidi kwamba wewe ukishatoa tena baadaye kutokea matatizo, nani atakusaidia? Inafikia kipindi shaitani anakuambia ukitoa ukifilisika, baadaye wenzio watakucheka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala raufun rahimun, ni mpole aliye na huruma. Mwenyezi Mungu hakusema toweni mali zenu zote, amesema tutoe baadhi ya mali zetu, baadhi ya mali, sio yote. Kwa hiyo kama unahitaji kutoa, hakuna sababu ya kusema kwamba mimi nitafilisika. Ukiwa na shilingi 10,000 toa shilingi 2,000. Ukiwa na 100,000 toa 20,000 mpaka 30,000. Toa sehemu ya mali zako ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku. Mwezi huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni ajwadun nasi, ni mtoaji kuliko watu wote, kama tulivyosema kwenye hutuba ya kwanza. Na ikiwa wewe umesema kwamba unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siamini kwamba utakuwa bakhili. Hilo mimi siliamini. Lazima utaiga namna gani alivyokuwa akiishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi huu. Kidogo unachotoa, kikubwa unachotoa. Na kama tunavyoambiwa katika baadhi ya hadithi zingine kwamba ukitoa sadaka ndani ya mwezi huu ni sawa na mtu aliyetoa zaka malipo yake, na ukitoa zaka ndani ya mwezi huu ni sawa na mtu aliyetoa zaka 70 ndani ya nchi ya mwezi wa Ramadhan. Unangoja nini ndugu yangu Muislamu? Unasubiri muda gani ambao unaona kwamba huwa una thamani kuliko muda huu? Ndugu zangu, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hutuba yetu inazungumza sana katika masala haya kwa sababu ni masala muhimu. Hawa maskini mnaowaona mitaani, hawa mafukara ambao mnaowaona mitaani, alafu na wewe akakuona hali yako ni mzuri, na yeye akawa anapata shida futari, anapata shida daku, wallahi nawapieni kwa Mwenyezi Mungu, roho zao zinasema sana, zinasema fulani kwa kweli anashindwa kunisaidia mimi futari, fulani kwa kweli anashindwa kunisaidia mimi daku. Alafu kuna Waislamu wengine wana fikra fulani, Wanasema kama nisipomsaidia mimi basi atasaidiwa na fulani. Yaani yeye ashapanga kwenye akili yake kwamba nisipompa mimi mtu nyungu futari, basi yupo mwingine atakayemsaidia yule. Wakati kumbe huyo anayesema atakayemsaidia mtu nyungu hujaongea naye, hujapanga naye, wala humjui, bali akili zako ndo zinasema hivyo. Ukiona hivyo basi tayari shetani kishaingia, anakukuwekea mipango ili mradi usitoe, utegemee kwamba kuna mwingine atakayetoa. Wewe unabaki na mali zako, maskini anaendelea kulalamika. Usisubiri mpaka mtu akuombe. Mnafahamu kwamba kuomba ni udhalili. Yaani mpaka mtu amekaa shida imemshika, anasema leo na kwenda kwa fulani kumuomba futari. Elewa huyo mtu ameshikikwa sana, lakini pamoja na hayo anajidhalilisha mbele yako. Ana mawili, anaweza akafika pale apate alichokiomba, akipata anashukuru alhamdulillah, lakini anafika kwako huna alichokiomba, anaondoka na huzuni, na pengine nafsini mwake haamini kwamba kweli huyu kashindwa kunisaidia mimi, lakini pengine kweli siku ile ulikuwa huna. Lakini kama una tabia ya kutoa kabla ya kuombwa, hata siku huna, ataelewa. Tumuige Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ili tuishi na jamii vizuri, na sisi uhusiano wetu na Allah subhanahu wa ta'ala uwe mzuri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika waja wake wema. Allahumma arina al-haqqa al-haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'a minhum wal-amwat ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدل لهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.